IkoNini Episode 129.
IkoNini.
Tukianza tukikwambia like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Mm.
Tumebaki area wa 31,000 for long jo. Tunatry kufika hiyo 32,000, si ndio?
Yeah. Yeah.
Alafu pia bado tunatafuta masponsor, so kwa ukiweza kusponsor show alafu you etch your name in history, pia tutafurahia, si ndio?
Mm. Vibaya sana.
So wacha tubongeje vitu kadhaa zile zimekuwa zikihappen.
Mm.
So of course the headlines za hii wiki ni story na the CS vetting, si ndio?
Mm. Mm.
So ma CS wanavetiwa.
Mm.
Alafu kitu interesting ni, I think tukiangalia percentage wise, if I'm not wrong, Kenyan parliament na as in the Kenyan cabinet secretaries, kutakuwa na more dollar millionaires percentage wise than America, if I'm not wrong.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, like dollar millionaires, cause kuna mse kama huu mse anaitwa nani, Mudavadi, yuko worth over $30 million, sindio?
Millionaires. Mm. Mm. Mm.
Then kuna wase kama nani, huu mse wa hoteli naitwa Alfred Mutua, yuko worth over $3 million.
Mm. Yeah.
Kithure Kindiki over $4 million.
Mm.
Huu mse mwingine anaitwa nani, Duale, over $7 million. Aisha Jumwa just around $1 million.
Mm. Mm.
Yeah. And Aisha Jumwa is like one of the poorest.
Crazy. Wow.
Yeah.
M-Pesa yangu mazee ina read mbaya.
Yeah.
Yangu niko na debt, niko na deni ya Safaricom na watu wako hapa nje.
Yeah, alafu kitu interesting na hii story za watu ni this is the hustler government.
Mm. Mm.
So the hustlers wanarepresentiwa na dollar millionaires, not just millionaires.
Mm. Dollar millionaires.
Already a millionaire is super detached.
Mm.
What about a dollar millionaire?
Millionaire.
Yeah. So these are the dollar millionaires wale wanafaa kuleta change. But sasa kitu imekuwa interesting ni wamekuwa wakijitetea, like different people wanajitetea na how they made their money.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia the vetting pia imekuwa interesting kusikia maswali watu wanaulizwa kama nani, kuna waka msee anaitwa Caleb Amisi alidisrespect sana Mudavadi.
Mm. Mm.
Unacheki? Msee alikuwa anaambia Mudavadi ati when I was in class 3 you are cabinet secretary. Kitambo alikuwa anaitwa minister, si ndio?
Yeah.
Now years later I'm seated here vetting you after you've become a VP, you've been a deputy prime minister.
Mm. Mm.
Does this show that you have no ambition?
Yeah.
Unajua ile kumwenje, like didn't even go for the presidency.
Yeah.
Unajua afu anamwambia tunakuvet for an office that not even recognized by the constitution.
By the constitution. Ni kukosea na heshima hiyo.
Yeah, jo.
Yeah.
So kulikuwa na hiyo. Alafu kuna Duale.
Mm.
So Duale alisema iko worth 851 million Kenyan shillings.
Mm. Yeah.
Alafu kitu ile ni bamba nayo ni, and this includes my goats, my sheep and my 231 camels.
Mm.
So
231 camels.
yeah, so this guy literally had to count his camels, because goats na sheep hajatuambia number, but camels ametupatia number.
Mm. Mm. Mm.
Alafu akatuambia iko worth 851 million. Alafu akasema pia you earn 10 million shillings per year from rental income.
Mm. Wako na properties pia.
Yes. So if this means like it would take him 85 years to come up with this 851 million. But of course, he has his salary as an MP.
Mm. Mm.
So if we add like an extra 20 million, this comes to 30 million.
Mm.
So if he's not spending a single cent, so okay. But kitu, eh?
There's it's ni interesting sana 'cause, first of all, grand mbuyu wangu, wacha nisiende hata kwa grand mbuyu, yeye bado alikuwa small time. Wale wase nilikuwa najua pale mtaani walikuwa na mambuzi na mang'ombe, hazikuwa zimefika hata so mbili, but ungewaambia ziko ngapi hawangejua, 'cause animals once zimefika hiyo nini, wewe hujua tu uko na mang'ombe mingi. Yeah, so for him to be that specific with the camels, that's some crazy shit.
Yeah, na camels.
Maybe camels ni expe hapa nje.
Yeah. Yeah, alafu I think because hata me that's the same thing nilifeel like alikuwa anatry kujustify hii 851 million. Because utamuuliza like kwani hizi ni 851 imetoka wapi? Then ajitetea the 231 camels, because najua outside Rift, nini, north, no, inaitwa northeastern, no one knows the value of a camel.
Yeah. Of a camel, eh.
Yeah, so hapo naweza kuambia like one camel is a million shillings. Hatuwezi argue because it's not like I bought a camel.
Hatuwezi argue. Yeah.
Yani,
Na hata kwa website ukienda saizi Google how much is a camel, niko sure hata hawajui.
yeah. So inakaa hapa yeye aliinsist on hiyo, ndio watu wakileta ujinga nawambia like, angalia jo, one camel is worth this.
Ambia. But I like how they are doing it. It's called future proofing. Because basically
Kwanza ndio kitu nashindwa, wewe unafikiri wana inflate ama wana deflate?
wana inflate.
Wana inflate, eh?
Yeah, it's future proofing.
Ndio next nini?
Ndio sasa ikifika huko kikiumana, si niliwaambia niko na 4 billion. Otherwise ukisema huko ukideflate alafu ufike huko tena ikuwe ni uanze sasa kuchuna chuna. Unaweza uliza hizi umetoa wapi ushindwe kuexplain.
Alafu kitu waga interesting na Kenya ni all politicians are successful businessmen. Umecheki? Like they've all excelled at doing politics and still being businessmen.
Yeah. Yeah. Yeah.
They are full-time businessmen who have failed.
Yeah.
But Kenyan politicians, you have Duale, ule ni farmer wa camels, and these camels are reproducing and he's very super successful.
Wow, succeed.
He's worth 851 million.
He's never shown any other person in his hood how to get around that business so he can be as successful.
Yeah. Yeah.
Ndio msiniombe pesa saa zote.
Yeah. Yeah. So kuna yeye.
Yeah.
Kuna our president who was also a successful chicken farmer. Like akamake billions na chicken. Kuna raia imekuwa ikirea chicken since 1963. Ko like, what the fuck? Like this son of a nobody made a billion.
Yeah.
I'm trying to make a million.
Yeah. So if you guys are really like true leaders and you have the secret to how to do business like that, share with a few wananchis.
Not even a billion. Yeah.
Otherwise, mazee mnatu enjoy.
Yeah, because at least unajua Congo haina ng'ombe according to our president. So inakapia Congo haina chicken nini? Because hizi chicken zinaenda wapi? For you to sell chicken mpaka umake a billion. Unajua watu cheza na hiyo jina billion.
Yeah. Yeah.
Unajua like it's a lot of money.
Yeah.
Yeah, like you'd have to sell a lot of chicken because una assume like it's not every chicken is pure profit.
Yeah.
Unajua hiyo? Because like not every chicken is pure profit.
Yeah.
So yeah.
Let me not even laugh at this. Ilikuwa ni last week. Kuna dem fulani waga akona farm ya chicken. Twitter tu hivi asubuhi aliamka akaweka picha za makuku zake zimedie. Like, woke up this morning and this is what happened. As in, it's a normal thing with chicken farming.
Yeah.
Kuna ugonjwa tu itakam izichape. Nakumbuka hata mother alitry nini chicken zika ndio zilikuwa poa kiasi. Then after some time unaskia kulitokea sijui ugonjwa gani, makuku zinadie tu.
Yeah, so unapata chicken za president zilidedi na bado akaweza kuwa billionaire.
Aka billionaires.
'Cause Mudavadi ni ka trust baby. Huyo hata need kusema sijui nini. Unajua ni ka trust fund baby. Unajua hivyo?
Yeah.
Budake alikuwa anaitwa Mudavadi, alikuwa anaitwa nani? Ule budake.
Hata mi simjui.
Yeah, but budake alikuwa some government official or the KANU government.
Okay.
So him is a trust fund baby. We don't need your wealth. Wealth came from the whatever, siku za Moi, blah, blah, blah. So unajua, like Kenyan politicians have always been rich. But sasa ile pia ilikuwa interesting ni Aisha Jumwa. Because Aisha Jumwa, saa anasema first of all, she's never owned a gun. Yeah. I've never owned, ilikuwa ile, never, no, ilikuwa rap gun ile ilikuwa never owned a gun, never owned, ne. Okay, yeah. So they used to so anasema she's never owned a gun and she's never blasted someone because ali mess with a master plan.
Yeah. Well, how did someone?
So, yeah, so she had to blast a man.
Yeah.
So anasema jai blast a man.
How did that come up?
Asi unajua ukienda vetting lazima uulizwe.
Oh.
So unaulizwa like yeah.
Have you ever owned a gun?
So akasema jai ona gun, jai blast mtu, 'cause hiyo kesi saizi inakuwa so like settled outside court, si ndio? So that's how special Kenya is. We're actually settling a murder case out.
Out of yeah.
Yeah. So but kile ilinibamba na yeye ni alisema, "I want to be a role model and tell people that having a D or D minus can't stop you from joining the cabinet." Okay, this is interesting. So how is that a role model? How is that a role model? Like saizi any random Kenyan ukichora CV alafu useme "I had a D," like any job, it's like, ah, nah, are we really? Unacheki? So there's an element of luck that comes.
Yeah.
Like it doesn't matter what you got.
Yeah. Yeah.
If it's an E, if it's a what, you can still make it in life.
Yeah. Yeah.
Because to me, if you are to tell me to switch places with this woman, Like nimpatie grades zangu, but nikuwe worth $1 million, alafu ya kuwe worth what I'm worth, I take her shit. I take like, Kenyans will be like, "Oh, you dumb."
Yeah.
I'm like, "I figured out this mathematics, this currency shit," because in your life it's a currency game, sindio?
Yeah. Mm.
Yeah, life is a currency game. Hata imeni remind ile shit nilisikia jo. Kuna hii raya moja nimekuwa nikisikiza lately, inakuwaga na maquotables jo, Ransom.
Mm. Mm.
So Ransom alisema nini jo? Kuna nini ametumia game, but the best line nilisikia kutoka kwake ni, "Life is a movie and I don't talk to extras."
Mm.
Unajua, because that's such a powerful line, because all these people on the internet are extras.
Yeah.
Unajua those people who are always up in your business, like, this is a movie, I'm not talking to the extras.
Yeah.
Like, you have your opinion, stick to your opinion, nini nini.
Yeah.
Huyo msee yeye anakuwaga na ma lines. Hata ingine moja ilikuwa ilinibamba kabisa, ati "When these niggas get wilder, that's when the fury comes out," or some shit like that.
Oh shit.
I'm like, "Damn, dude," like, hey, wasi wanaandika jo.
Yeah. Yeah.
So yeah, but hiyo like life is a movie, we don't talk to extras.
Yeah.
So if I had grades za huyu, I would not talk to you extras.
Mm.
Like, I'd be happy I figured out.
Mm. Yeah. Money.
Yeah, because that's the game.
Yeah.
It's about money. Money opens doors.
Mm. Mm.
Like, you end up in places where no one knows grades za nani, za Sonko.
Mm.
And if Sonko said he got an A, kila mtu anasema, "No, no, you can't." Hiyo alikuwa amevaa ile haikuwa Gucci, nini ile alikuwa amevaa, Louis Vuitton.
Versace, Louis, Louis.
Like, hawezi kuwa unavaa Louis Vuitton na ulipata.
Yeah.
But he's figured out the money game.
Yeah.
Nacheki. So it's about that. So but yeah, these dollar millionaires, tuna hope watatufanyia kile wanafaa kutufanyia, because unajua saizi this vetting, I think it's a waste of time.
Mm. It's yeah, wanaitaga,
Inaitangwa ni coronation ama whatever.
yeah, kitu kaa hiyo.
I don't know what now we can call, but it's a formality.
It's just formality, yeah.
Yeah, because Kenya Kwanza has the majority in quotes, and the president ataki kusikia like, "Hey, nilituma hii list alafu mkakata," sema acheni ujinga, nacheki.
Mm. Mm.
So that's gone. Yeah, so hiyo imeenda hivo.
Mm.
But still juu tumebonga juu ya Duale, wacha turudi masai za Garissa. Kuna story moja nilisikia Garissa nilifind ikiwa interesting sana. So Garissa kuna a lone gunman ule alishow up kwa forex bureau at lunchtime wearing gloves, alafu Garissa na gloves, alafu a mask, Garissa na mask, alafu all hood.
Mm. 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 Mm.
Yani this dude entered a nini at lunchtime and robbed.
Mm.
Aliwa rob nini money worth 19 million. So alitoka na like $80,000, which is already 10 million.
Mm. Mm.
Akatoka like 2.75 million shillings in cash, alafu a lot of whatever.
Mm. Mm.
Alafu akatandika watu kidogo kidogo hapo na kuwagonga na gun bat, whatever the hell.
Ah, fuck, aishia.
And he walked out with this alone gunman. Didn't kill anyone, but wase wako hosi 'cause pia alitandika watu. Lete ujinga hapa, don't try to be a hero.
Yeah.
I found that to be interesting. Like, alafu in Garissa, are you really going to catch this guy?
I doubt.
Because I might have my geography wrong, but Garissa iko very close to Somalia.
Somalia.
This dude crosses over to the other side, sindio?
No one is catching him over there. Yeah.
And just then
Huyo hiyo pesa imeenda hivyo tu.
if he has $80,000, which I'm sure unaweza change in Somalia.
Mm. In Somalia, wauza pesa.
If apart from that, he has 2.75 million shillings, which I'm sure you can change in Somalia.
Huh. Yeah.
Yeah, this dude can just be there, like, living his life.
His life, yeah.
Yeah.
Damn, I hope you're insured.
And the assumption it's a Somali, because I don't expect a normal, like whatever dude to just show up in Garissa and do this shit and get away with it.
Yeah.
Yeah. But kitu imenibamba pia ni ile kuna hii ya Equity Bank ili happen majuzi masai za Nairobi West.
Mm. And
Do you know what the dude was holding? Just try and make a wild guess.
Toy gun.
Z, a knife. Like, motherfucker, you're trying to rob a bank with a knife.
With a knife. Hii Nairobi.
This dude tried to rob a bank. Yeah. Alafu kitu ili happen ni makara wa Kenya, of course they shot his ass.
Eh.
They didn't kill him, but they still shoot him. Literally don't show up with a knife at a gunfight. Unajua nikushara makara walishtuka. Ama hii ni bunduki mpya inakaa kaa kisu. Like, tandika yeye tuone kama hii bunduki yake ita release. This dude showed up with a knife. Like, how?
Anataka kurob bank na knife. Hata yule mseuza mahindi hapo hivyo, ukishow up na kisu, anaweza kuuliza kichwa yako ni mzuri kweli.
Yes. Na kisu. Yeah. Alafu ndio anaweza kuachia, alafu akuattack ukisha turn your back.
Ukishatoa, cause nikichukua mawe
Yeah. Yeah, nikichukua mawe ni kuseti vizuri.
vizuri, ai, hii kisogo kwanza hapa hivi nyuma.
Ai. Yeah.
Ama hata si need kisogo, useti tu mguu vizuri. Hata sitashindwa kukimbia. Alafu now I can call the police.
Kwanza kakaeri.
Yeah. Try kuimagine hiyo. Alafu hakutakosa raya moja ile itakamna maybe chuma refu ile inaweza deal na wewe ukiona knife yako. Yeah, ama upatane na raya kaa kina nani, sikala moto jua kutumia ile inaitwa nini? Yeah. As in, this dude actually showed up with a knife. Like, how desperate was this dude? Only say, according to mimi, I don't think when he woke up in the morning, alisema, "I'm going to rob a bank." I think it's something.
It was part of the moment.
Yeah.
Alikuwa anapita hapo hivi akaona watu wanahesabu.
Yeah, akasema like, "You know what? This shit can't be that hard. Let me just go there." Like, hey, kila mtu toe. Hao makarao za Kenya yenyewe waga madharau. They still shot his ass. Oh shit, because I'm sure shooting, they were shooting to kill. Walisurvive tu, akamwonea huruma, akasema like, huyu so now anaenda kunini. Yeah, so yeah, alafu he was alone with one knife during the day, jua ikiwaka.
I think a pattern is starting to emerge. Watu washa notice hii story ya kwenda tukiwa watu wengi, it doesn't pay off. We have to split money sijui 10th. Unajua?
Yeah, man. Kuna kuwa na hiyo.
Kuna hiyo, alafu kuna kuwa na mtu akishikwa na snitch. So sasa hiyo watu wanajiendea tu solo. But sasa ukienda solo, enda na no, let's not.
Yeah, at least kama ukienda na knife, kuwa some ninja dude. Mtu kana watu wako like, "Hey, unaona vile amefanya hiyo nini?"
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Then unashtua ninja moja na ai.
No, I don't think, yeah, because if I go into a bank with a knife, I'm not robbing all the people in there.
Yeah.
Look at one person.
Yeah.
Namwende hapo karibu, tunaongea naye ni kaa si ni mabest, naambia smile, ongea kaa si ni mabest, alafu so utasema mwizi nikitoka nje.
Lakini sasa
But ukienda kurob watu 10 na uko na kisu, unaweza tandikwa.
'cause he even, yeah.
Kwanza unaweza pata mse tuseme alirobiwa like tena kwa bank.
Nakutandike vizuri. Unaweza chapa mob justice kwa bank.
Hiyo uchungu. Yeah.
Unajua how painful that shit.
Hiyo uchungu tu, yeah.
Yeah, try kumagine kustompiwa nani ya bank. Unajua mtu mostly stompiwa huko nje.
Yeah.
Ifika level mpaka nini tu tela tumetokea pale na nini kana kukanyaga. This some shit. Alafu pia knife, unajua mu feel kama gun. Unajua vile like a banking hall. Okay, the last time nilienda banking hall is when everything was analog. Nowadays we keep it digital, man. But a banking hall vile uaga, I don't think a knife can amplify sauti yako. Unajua gun is like kila mtu chini, power, then everyone, kila mtu chini. Alafu sasa naangalia nyuma, wanaona knife.
Umeshika ile kitu mimi hutumia kukata vitunguu, acha ujinga.
Kwa si panga. Unajua ingekuwa panga, at least unaweza try.
Unaweza ile design ya Nigeria unainoa. But kisu, msee, hii nilikata nayo vitunguu saumu jana.
Watu wanashtuka kidogo. Si ndio je? Alafu hata ikuwa sharp. People are even doubting the sharpness of your knife. So this dude nini, alienda kurob bank na knife. So that was some funny ish. So still talking about knives, apparently Marie Stopes wana offer free vasectomy
Oh, okay.
for men here in Nairobi. So yeah.
I think nilishapatiana nini yangu. Nothing is being snipped.
Yeah.
Hata ka, no, we're not doing that.
Yeah. Yes, hey, so alafu unajua vasectomy inakuwaga reversible, but apparently Kenya kuifanya ni wanaweza kufanyia, lakini kureverse lazima uende South Africa. Yeah, so now you have to ask yourself what's more expensive, getting a visa and traveling to South Africa to get this reversal thing, ama just paying child support? Unajua like, let me just pay child support.
Yeah. Yeah.
So, yeah, so kumekuwa na hiyo story. So yeah, how offer apparently, and this is something they do annually. Even last year in October walido hiyo story ya like vasectomy. Yeah, so but naweza taka kujua like how many African men actually go for that shit. Unajua,
So last time tuliambiwa Kenya walikuwa 500 bob.
yeah, 500 out of like 50 million people.
500. 500. Yeah.
That's less than 0 point, yeah, zero, hey, 1%.
Yeah. 0 0 0. Hakuna mtu anataka hiyo nini.
Yeah, man, that's nini kidogo kabisa. Alafu still talking of men, of course kuna hii clip pia imekuwa ikigo round ya kapasta kakiombea wase, kipatia wase nguvu za kiume.
Kiume.
Alafu najua kitu waga interesting ni ama pastor mostly unajua they do this for, they know they are faking it, So at some point you have to ask yourself, does this dude just enjoy grabbing men genitalia? Like, because he knows he's doing nothing. So he's doing totally nothing. So why is he busy grabbing genitalia za watu?
Yeah.
Yeah. Because according to me, this is just a dude who's
He's like excited. But
Alafu pia unajua ndio uguzwe lazima ukuwe umechotewa. Ndio you have that conversation with him. Like the way alikuwa na have hiyo conversation. Kwanza cheki ilikuwa imekujazz kabisa. Ile ilikuwa nipe ilikuwa unataka nguvu za kiume.
Ati nguvu za kiume, hizo ndio nataka unipe.
Oh, unacheki.
Ndio nataka unipe. So like, let's say si mse amelipa, it's a random dude who actually really wants it.
Yeah.
Alafu kwenye hiyo excitement ame get hard, and then we as a pastor wewe ndio unaenda kumpatia nguvu za kiume, but ukishika unacheki burungo ni like 3 times your size.
Yeah. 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 Enye unaweza poteza nini?
So unaweza poteza network like, buda,
Yeah. Uko like, Like, what is good?
ni nguvu gani zingine unahitaji?
Because kuna ile hata ikiwa flaccid tu ikiwekelewa kwa meza hivi dem iko like, ah. Yeah, ni nguvu in its own way. Yeah, so I think waseka wana they just happy to grab men genitalia because haini make sense ile kitu wanadu. Alafu kabuda kako hapo. I hope you're not someone's dad, because we try kuimagine msame come, because hiyo kitu usahau the digital era.
By then, yeah.
E buda jo, niliona budako jo, chiki budako kwa TV jo. Na alafu wacha hata hiyo hata ita hurt feelings zako kushinda we nikamtoia, alafu ingine ka budako na mamako fanya tabia mbaya.
Shika.
Unajua bila mtu huyu ukiambiwa like your parents screw inakuwa like the most disrespectful shit, because you actually don't know where you came from, literally, unajua. Yeah, so kuna hiyo like wanapatiana
Damn. Yeah, unaweza haribu watu hii siku yani, 'cause mtu yuko chuo anaanza kuenjoiwa vile buda yake alikuwa anashika makei za wenyewe
Yeah. Yeah. Ama zi budaki alikuwa anashikwa kei.
ama alikuwa anashikwa kei.
Ende alikuwa naombewa.
Oh shit.
Alafu nashindwa hizo nasikia watu, yani budako hajui kudinya. Ulizaliwaje? Budako si budako. Like, ukifikiria as watoi, this can get super ugly.
Oh shit. By the yeah.
So I'm just hoping this dude hana watoi na kaa kona watoi, because you're not paid enough to make your kids go through that bullshit.
Hana watu hii. Damn. Sikuwa nimeifikiria from that angle.
Yeah, okay. Hey, watoi utaandikana, 'cause mi nakumbukaga nikiwa mtoi ile time fala fulani likaa kaniambia buda yako na madhaa kufanya tabia mbaya. Hey, tulishikana mashati jo, ilikuwa like iko nini hapa wewe? Hafanyangi hivyo, hafanyangi. Eventually na realize what happened for you to exist. Uko like, oh shit, my mama nasty. Alafu still talking about nguvu za wanaume, kuna ka clip kamekuwa kakigo round ya raya fulani iko na black eye. So hii raya inasema vile ilisikia ni maneiba wakichapana, si ndio?
Akichapa wife.
Yeah, neiba akichapa wife. Alafu ikaenda kustop huu msee. Alafu ikasema the most disrespectful shit ile nimekuwa nikisikia.
Ukichapa bibi kila siku.
Yeah.
Nashindwa kwa nini si utoke nje ukapigana na wanaume wenzako.
Yeah.
Sasa mimi nikifikiria ataenda nje kupigana na wanaume wenzako, nikasikia
Yeah. Ngumi. So
ati saa hii ndio nimeamka.
yeah,
Mzee alichapwa jana usiku. Ati sasa hii ndio nimeamka.
afu alikuwa anasema anataka kwenda bado kumtafuta.
Kumtafuta. Aulize mbona umenichapa ngumi?
You know, instead of wanaume wenzako. 'Cause kuna no shit. Alafu najua ni remind hizo situation. Shaikuwa kwa situation ka hiyo, ile raya fulani na chapa wife.
Yeah, mahali tulikuwa tunaishi mtaani, immediate neighbor alikuwa ilikuwa violent.
Yeah.
Unasikia mameza manini huko zinagonga ukuta, cheki vile hizi ukuta zetu waga.
Yeah. Namshinda kwa hiyo anga ilikuwa inatoka wapi?
Yeah.
'Cause I feel like tukigrow up, this domestic violence shit to some degree was normal. Like kusikia like that family buda na madha walikuwa napigana ama walikuwa na, it was normal, si ndio?
Yeah.
Like as much as the same shit still continues kwa hii like the new world, that other world it was just like a ridiculous.
It was crazy, yeah, ilikuwa crazy. Kwa kwanza huyu msee alikuwaga ni half Ethiopian, half Italian. So Enga ingine tu ya ajabu. Alafu wife alikuwa ni kapointi fulani pia. So ilikuwa tunasikiaga tu, yani first tunasikia tu watu wakigombezana, unajua shit kinaumana. Alafu alikuwa anaachaga mlango yao wazi, pigana pigana pigana, unaanza kusikia huko mameza maviti zina yeah. Although,
Alafu najua all it takes is the woman one day to be super angry and then you're dead. Because anakudunga tu kisu cause
Yeah, alafu mtoi wao, mazee, mtoi wao alikuwa msupa. God damn it.
So ulikuwa hapo tu kisema you want to say the wewe ni kamtoi nataka kwenda mami wacha tuishi na huyu mtoi.
Like what? Yeah.
Sasa acha ujinga.
Yeah,
An extra mouth to feed. Yeah, so 'cause nini pale Ngara kuna fala ilikuwa lawyer. Kuna kilawyer kwa kinachapaga wife. Alafu kwa kinachapa wife na belt kam mtoi. So kinatokea na belt, unapata kinamchapata kwa stairs. Daytime kukiwa na jua. Halafu kuna time ingine dem fulani was like, why don't you help her? I'm like, what the fuck? This dude, first of all, kile wenyewe kibigi kunishinda. Then second, it's none of my business.
It's not, yeah.
If you're whooped the first time and you still stay, it's nothing to do with me, because it was so normal for this lawyer to beat up this woman that now there's once that this dude beat up the woman when the owner wa hiyo building sasa alikuwa nao kabuda hata nafiki saizi lazima kamededi.
Yeah, that's with me.
Kabuda kalikuwa na own hizo building. So kalikuwa kamzee. So kuna siku kametokea kakachekio shit, alafu kakasema like kaka call msee, kamwambia like mi sijali kawe ni lawyer ama nikiwaisikia hii shit imehappen tena hapa kwangu, unatoka the same day, hakuna sijui nini, sijui notice, na kutoa the same day, and I have enough money, there's nowhere you'll take me with your law degree and what, I know better lawyers than you nini.
Yeah.
Taka buda kaligo all out or like kaligo ham on huo fala.
Yeah. That's nice.
So now I don't know, because by the time kunatoka Ngara I left them there still. But this asshole used to beat up the wife and he was a lawyer. So I'm there thinking, if lawyers are beating up their wives, I take it.
Yeah.
So now we have a situation where we know a lawyer who's beating the wife, and we also know a wife who's beating the lawyer who's the husband. Kumbuka, so unajua hiyo story, the famous story. Yeah, so but that's that shit. Like if it ever gets violent, it's time to go, man. Like, yeah, like hizo siku za sijui ndoa ni kuvumilia, hizo siku ziliisha.
Just leave, yeah. Kitambo.
Yeah, like kitambo ndoa ilikuwa kuvumilia, 'cause there's no way a woman, like nyumba mlango haikuwa mlango.
Kuvumilia.
That's number one. Number two, wild animals zilikuwa tu hapo. Like you needed someone to at least fight with these wild animals, so you needed a man to do.
Yeah.
Right now tunapata dem iko educated, iko na job, iko na what, still taking fists to the face at yo, what will people say, for better or for worse.
Yeah. Na ile kitu nilikuwa nataka kusema ni ile design ya watu wawili wakifight and then uende kutake sides, eti una get in between.
Aye. Yeah. Wanaweza kutandika wote wawili.
Watu wawili wanaweza kutandika and then uende
Yeah. Ama sasa i end up, 'cause hata wife unapata na kuattack, 'cause this dude might end up saying the wife is like cheating on him with you or something.
anaona. Yeah.
Like it becomes a whole other situation. But yeah, so history ya sijui pia pigana wanaume wenzako, mi that shit hainihusu. Most of like kila mtu alikuja Nairobi peke yake.
Yeah, the best thing you can do is probably just call the authorities. If you unaona kitu inaenda kukua ugly, like someone is really going to get hurt, call the authorities.
Yeah. Yeah. And if they get involved, they get involved.
Come na. Yeah, but mimi ati kwenda hapo katikati yao, itakuwa ngumu.
Yeah. Na pia ita depend if the authority have nothing to do, because the authorities in Kenya are busy dealing with dudes who went to a grave site, alafu ni excavated ama ni exhumed bodies,
Exhumed bones,
maskeleton, alafu wanasema wanatengeneza bracelets.
bracelets.
Like, what kind of bullshit is this? Like nani anataka bracelet ya maiti? Although unaweza pata saa kuna hiyo ujinga ati msa mdanganya like, tukiwa na bracelet especially ya kisogo, ai buda jo, kila kitu inaenda sawa.
Uchawi sasa. Yeah.
You know that African shit, like utakuwa on some bullshit.
Oh man.
Alafu sasa now the fucked up thing is, what if ukisha dedi the skeleton, sindio vile inadedigi hivo, when now siku ya ni siku ya kiama, ile siku we will all resurrect.
Yeah. Ile resurrection. Yeah.
That day resurrects, you find out hauna bone ya miguu for some dude, because if it ilirot, itarudi tu, sindio?
Ona.
But if it was stolen, you're there limping in heaven.
Limping in hell.
Oh shit.
Yeah, je, inakuwa like some shit, like, I was buried, they didn't even protect me, knowing there was life after death. Alafu wala ziko mpaka na skull, mpaka unashindwa. And I understand.
Yeah, 'cause hizo bonds zingine unajua zingeweza pass for anything. Unaweza kujitetea, ndio unaona kabisa hii ni ya mtu, but unaweza jitetea, you can get out of it. But kaa uko mpaka na skull, ah, hiyo unaingia ndani.
Sindio?
Ah, hiyo unaenda ndani.
'Cause hizi zingine utajua ni ya mtu kitu kama foot, but mi ukiniletea hii ninonga femur ama whatever, hii part ikiwa tu peke yake independent na kuna siwezi jua ni ya mtu, najua yeah.
Mtu ama ni ya, yeah, inaweza kuwa ya donkey or whatever.
Yeah, hawezi jua ni yeah, so kulikuwa na mafala tu wanajitetea making bracelets. Now you're going to jail over some bullshit like yeah, so kuna hiyo story.
Oh shit.
Alafu nini, kuna hii story pia nilisikia ya Venezuela. Venezuela imekuwa ikisuffer from landslides, eh? Imekuwa ikihitiwa na landslides, na hizi landslides zina dedisha wase wengi sana. Africa ni remind ile time ya ushaiwatchigi movie, like one of the best phrases nishaisikianga kwa movie ni mse akidescribe place akisema, "That's the devil's asshole." Like yenyewe Venezuela is the devil's asshole, because kuna countries like the devil's asshole, like every bad thing that can happen happens.
Yeah.
So if you live in Venezuela, first of all ni under dictatorship, sindio?
Yeah.
Second, currency yenyu ni bullshit. Third, landslides. Like, what the fuck are you living in that? Yani that country is every day it gives you a reason of why it's the devil's asshole. Yeah, so kumekuwa na hiyo story.
Damn. Na hizo ma landslides waga scary yani.
Yeah.
Kuna time cheki moja mazima cheki kirock kinaanguka kutoka place. Kina dunda kwa barabara mahali magari hupita. So imagine kama kungekuwa kuna kabus kanapita hapo hivyo na watu.
Enye watu dedigi design zingine.
Damn.
Yes, no, majuzi nilikuwa nimeamua kurepeat Final Destination.
Yeah.
I noticed like, damn, enyewe like vile usemanga when death is looking for your ass, like watu dedigi some very weird like deaths, unajua.
Yeah.
Alafu unajua hizo happen like every day. Hata saizi there's someone somewhere will ana go through some weird bullshit death that makes zero sense. So in a place like Venezuela now uko hapo tayari currency the value imekuwa devalued, alafu uko hapo ka landslide kamekuangukia. Yeah, so vile nimesema hiyo place, vile tu naweza sema hiyo saa inaweza kuwa described as the devil's asshole.
Devil's assholes.
Alafu tukitoka hapo, let's stick with assholes bana. Iker Casillas, ulicheki like a few days ago ama a few weeks ago, Iker Casillas kulikuwa na tweet fulani ile ili come out akisema kitu kama like "I'm gay, I hope you respect me, I'm gay." Aliandika na Spanish.
Ki Spanish.
Alafu umse Puyol akareply akamwambia like at, "Yes brother, let's tell our story." Alafu Iker Casillas baadaye akacome out akasema, "Azizizi, my account was hacked." So raya ziko like, "Hey buda, like what's going on here?" Like 'cause Casillas and Puyol, sindio, so alikuwaga Spain, the Spanish team.
Yeah.
Of course one of them was alikuwa Real, mwingine alikuwa Barcelona, but I think kama siko wrong wote ni wa Catalunya, ile Catalonia.
Yeah.
So and if this dude reacts where your account has been hacked and you've said you're gay, then this other person reacts by saying, "Let's tell our story." You people have been in the same dressing room, half naked. Like, people are like, "No, maybe this dude." Alafu unajua he's going through a divorce, eh?
Yeah.
So he's going through a divorce. There are people who are saying that maybe the divorce is coming ina happen because he's gay na kadem kameamua. Yeah, but so unachekiaje story? Like, do you think the account was hacked,
Huh.
considering Puyols?
Hiyo reaction inaonyesha, but although it could mean two things. Could mean like, "Hey brother, I support you, let's tell our story," like ours and not like third person. Kama you're gay, then you tell your story.
Yeah, tell your story. Yeah.
But inaweza kuwa pia inamaanisha Puyol. And then ukiangalia vile pia watu ukaa, unajua huu nikalia tu, unajua saa hizi ndio unaanza kuangalia mtu na wewe ukaa vifani.
Puyol na ile nywele refu, eh?
Hiyo nywele nini, Kikakasia mwenyewe wagana kama msafi msafi sana. Unajua kuna level ukipitisha ya usafi inakuwa
Yeah. Kuna certain level of, yeah, juu tuko like, where is the masculinity in this? Like, yeah. Itaitwa toxic masculinity, but you cross over to the other side. Kuna ile level ya, yeah, so kulikuwa na hiyo story ya Iker Casillas, nifind ikiwa interesting sana.
yeah.
Alafu pia inakuonyesha vile people jumping on tweets immediately also pia inaweza kuletea shida.
Inakushida watu.
Yeah, like just let the tweet simmer for some time and see if this dude comes out and say he was hacked. Because ushai notice these prominent people are hacked so much, yani.
Yeah.
Mpaka unashinda like, ah, okay, I was hacked. Alafu au hakiwa tu ile time ni it's bullshit.
Yep. Something, yeah.
Yeah, 'cause kuna ile huu making sense ile unaona like at from today I'm going to give everyone 3 bitcoins. Of course that's hiyo ni hacked. Lakini something that you'd actually say, because maybe you say it, you came out of the closet, alafu
Yeah. Ukarealize iko na ramifications.
yeah, kasema zi, yeah.
Ukasema zi take a U-turn.
Nini mtu gay na nini itwa nini? 'Cause I think najua hiyo jina na Spanish si puta. Puta ni asshole ama puta ni, yeah.
Kitu kaa hiyo.
But
Pendejo ni, and then kuna ingine waga ni maricon.
fool.
I think ni maricon.
I think ni maricon. Yeah. So nakaira ile sikia maricon, he was like, see man, let me not expose my asshole to this.
Oh shit.
Let me keep my shit to myself, literally. Yeah, so aka put back his big boy panties. Akasema zi kuna hii nini, yeah. Alafu tukistick na stori za majuu, lakini tukirudi Kenya, remittances from abroad ni story maybe ita interest waseka kina Mobek. So the number one remittances country ile udomo butoka ikikam Kenya ni the US.
Okay.
Number two ni UK. Make a wild guess, number three ni country gani? Just make a wild guess.
US, UK, I would say Germany.
Yeah. Nope, it's Saudi Arabia.
Yeah.
Saudi Arabia. That's why I think the Kenyan government does not give a fuck. Hata tuende huko tudedishwe tunini. Apparently hii ndio the number three country, because of course the men don't go through the hell that women go through. But I try to imagine how many women go through hell in Saudi Arabia and the government has never done anything. Never done anything. Because apparently you're the number three come to remittances.
Number three.
Yeah. Nacheki, like it's all about the money at the end of the day. Like if you're making money, you don't care what happens to you there.
Yeah. Yeah.
So kuna hiyo kuzichekera kabuda kanatoa ufiti kanatoka buda kanatoa Macharia Kamau ka PS wa hiyo whatever, I think ni foreign affairs or something, I don't know ni PS wa nini, but hiyo waga involved na hizi stories za like I think ni foreign affairs, but sa stories are like workers going out there. Sienda alitoaga ile shit ati these female workers are seducing their employers, that's why they're being tortured. Sikia hiyo shit sema hivyo.
Aka ndio aka msee kalikuwa kana zusha juzi ati watu wetu upewa ulipo sijui 30K ama huyu ni nani?
Z, I don't think ni
Okay. 'Cause kuna msee mwingine pia alikuwa na alikamua some bullshit ati oh watu wao ulipwa vizuri sana sijui nini, the only a few waga wako na tabia mbaya kitu kaa hiyo. I'm paraphrasing, I'm not saying exactly, yeah, but basically alikuwa na come out akisema it's our girls' fault.
Yeah, that's what they normally say.
Yeah.
Yeah. But now if you hear that we are making all that money from Saudi Arabia, now you actually, yeah.
Of course you're going to make our girls scapegoat. Me, the only advice I have, like, your life is worth much more than whatever the fuck you're going to make in Saudi Arabia. As much as hapa hivi uta struggle, uta hustle, utapata pesa kidogo, but you'll be alive. Hii story ya kimbilia huko eti 'cause mliona mtu mmoja ame
Alafu Hustler Fund inakuja. As much as Ruto anasema hii si pesa ya bure, serikali haiwezi kupatia pesa ya bure. Ka serikali yenyewe inapatia na pesa ya corruption ya bure, kwa nini ingine isikuwe ya bure? Like, serikali ya Kenya imezoea kupatia na pesa ya bure. Saizi kuna kamse katakuwa nominated akaenda CS, by the time kanatoka 5 years kalikuwa ka billionaire, pesa ya bure.
Billionaire, yeah.
Sasa kutakuwa na places hazina whatever.
Mi ningependa tu kuomba hawa mademo wetu, si kwa ubaya, but like come on, wacha watu wajitafutie ma house girls kutoka hiyo country yao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Otherwise mtaenda huko mtadedishwa, hakuna mtu hata anajua. Ulicheki ile story Sonko alikuwa amepost ya kadem kalidai kakabariwa huko hivo cause walikosa ma relatives wake, so alibariwa huko as a John Doe ama Jane Doe.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, huko waga. Yeah, waga wametudharau sana.
Fuck.
Yeah, so kuna story ya Saudi Arabia. But tuko hapo, wacha tuende Gambia. Kuna story ya Gambia ilinibamba sana. Ya kuna kamsee kalikuwa kameiba. Sijui ka Magambia ni Magambis, I don't know how they are, Magambians.
Yeah, Gambian, so.
So kamsee kameiba, kakapanda mti juu. Alafu instead of this motherfuckers sending someone up there, unajua ziliambiana nini? Leta shoka. Like, do it. Like, what? Yani sasa now you're going to kill a 100-year-old tree.
Tree because of this asshole. Alafu mahali yuko, hata ukichukua kamti tu mdunge dunge.
Yeah.
Juu huyu mse mwenyewe hata hajui kupanda miti, alipanda
Yeah, atakuja. Yeah. We hako ameenda mbali.
huyu mse alikuwa hapo.
Yeah. But inakuonyesha vile Africa tunakuwaga peti.
Yani somebody actually thought, let's cut down this tree.
This tree. Something that provides shade, provides, it's a tree, inasaidia like so many things. Like afu inakuonyesha, because try to imagine if you had this like same, inaitwanga nini, same energy when it came to like corrupt politicians. This would be good. Now some dude who stole and his escape plan was a tree. That dude is not even creative. Like, why?
Alafu miti yenyewe haina okay, this is yani I'm triggered now because back in TZ when we were kids, we used to have a lot of fights with some of our cousins, nini nini.
Yeah. Yeah.
Alafu kulikuwa kuna cousins wetu wawili, wale walikuwa yani wanajua kupanda miti, wale ni watu wa, alafu unajua places zetu miti ni zile ziko na nini, matawi mob, so huko juu ni dark.
Yeah.
Tumewatoka mbio, wachapana mawe, nini nini, kidogo msee amedisappear.
Yeah.
So tumemtafuta, sahii tumebeba mamawe, yani ni vita.
Yeah.
Tumemtafuta, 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 hatumuoni. Tuarudi home. After a few minutes tunasikia kamsee kana whistle.
Yeah.
Ndio msee ana whistle kutoka wapi? Kuangalia mazee yuko juu ya mti ingine huko juu. Si wenyewe hatuwezi hata, unajua si tumetoka Arusha.
Yeah.
Ni wababi kiasi.
Na sana whistle kwa taunt.
Hatuwezi hata kututaunt cause yuko huko juu, hatuwezi hata mfikia.
Oh. Yeah.
Maana watu walikuwa wanajua kupanda miti, alafu hizo miti sasa ziko na matawi, ziko na nini. So unakaona ni kale hata kurusha mawe, ndio tunajua kurusha mawe but haiwezi fika cause it's huko kileleni kabisa.
Yeah. Yeah. Alafu unaweza rusha igonge kitu ikurudie.
Ikurudie.
Yeah.
Huyu msee alikuwa kwa nini, inakaa ka pole ya stima. Iko tu na, iko clear, haina hata
Yuko iko clear. But kitu ni jazz ni raya zimeamua kutumia hiyo energy ya kuninishoka. Like by the time una swing your shit.
sijui kama uliwatch hiyo shit yote mpaka mwisho.
Yeah. Zizi.
We, ungefaa kuona mpaka mwisho. At least si mpaka mwisho, but ungeona ona kitu ina happen.
Yeah. Yeah.
Kuna time msee ashaona hiyo mti inakatwa, sasa anafikiria, anaona sasa acha nishuke.
Alidu. Yeah.
Nishuke hapa nishashikwa. Ile kwenda kushuka kidogo hivi, msee ashachukua ka mti sasa ndio anaanza kumdunga dunga nayo.
Yeah.
So inabidi tena arudi huko juu. Sasa hawa si wanakata, unajua wanashindwa ni nini mbaya.
Oh. Eh.
Unatuongezea job cause tuko tushamali, huyu angeshuka tungemshika.
Eh. Eh.
Sasa msee ameanza kumdunga dunga, akapanda tena.
Eh. Alafu ni zile za States za beat him like he stole something, eh? Naweza taka kujua hii story ya States. Kwani maanishaga kuna kuwaga na like States iko na its own form of mob justice, eh?
Mob justice.
Ni vile sijaiona yote kwa nini yote, but nasikia hata Xzibit alikuwaga na hiyo line ya beat him like he stole something.
Beat him. He stole something, yeah.
Man. So kulikuwa na hiyo ili happen maside za ilikuwa Gambia.
Gambia.
Yeah.
Hiyo kitu ilikuwa funny sana. Yaani kamti.
Yeah.
Ndio.
But Africa inakuanga on some shit. Alafu kutoka hapo wacha tuangalie, kuna tweet moja Kenya nakaufai kutweet tu juu ya kitu without thinking about the consequences. Of course last week kulikuwa na ile story tulimention ya dame fulani lawyer ule alitweet akicriticize intern for using an Uber, si ndio? So of course her, she was being an asshole and people dealt with her like the asshole she was. But what I found funny was nani, Willis Raburu, like early this week just posted something super innocent kabisa. Yeah, so Willis Raburu alikuwa ameandika there is a flu going round with maumivu ya misuli, aches and pains and some occasional stomach upsets and diarrhea. Ama wacha hiyo raya zilishine na yeye jo. Kuna raya jo ishamwambia hizo ni dalili za kaswende bro, uko live wire. Like, this is the bullshit we are dealing with. Like umeshare something innocently tu. Unataka?
Kusaidia raia.
Yeah. And watu wasi feel like you're not alone.
Yeah.
Other people are going through this shit. Raya zishakutolea ni zile za kaswende. Hapo ndio zafanya wanze kujidoubt.
Yeah, 'cause ikikam to magonjwa ya zinaa, mtu ajuagi, nza kuwa like, hey, maybe yenyewe ilikuwa inakuwa ni dormant period. Now it's decided to act out ama whatever. But inakuonyesha vile Wakenya waga watu ajabu sana. Just don't tweet, especially Kenyans on Twitter. Wanakuachiaga, wakikupatia tu hiyo chance hivi, wanakutandika kabisa.
Na watu wengi wale uchapo ni wase wako out there. Unajua mtu kama mimi naweza tweet na hata haijaonekana. Tweet imepita na hata haijaonekana. Wewe mazee uko na sijui 150,000 followers. Ha, nini hivi tu mtu mmoja ashaiona, asha retweet, mwingine asha, yeah.
Alafu watu wanakuamulia jo, wanabaki wamekutandika. So kumekuwa na hiyo inaitwa like Kenyans on Twitter. Alafu Kenyans pia tu, like generally, 'cause pia ulisikia ile story ya nakole dem akisema sijui kuna rasa fake, of course kwa IkoNini tukaambia say that was bullshit. But umesikia tio ngoma somehow iko na more dislikes than likes.
Than likes.
Alafu ndio nashindwa watu wanajuaje, 'cause siku hizi si YouTube ina nini, but there's been like whole articles about that, zile za ati kitu iko na more dislikes than likes.
'Cause siku hizi huwezi ona. Than likes.
Yeah. So
I would like to know how they figured that out, unless kuna kan insider. There has to be an insider.
'Cause kama kuna watu hawanyiti rada kile tunasema ni YouTube. So unajua siku hizi YouTube inakuwaga na history ya like the new, iko na a lot of liberalism, si ndio? So since ma liberals wamekuwa wakiteta sana juu ya mental health, so YouTube ikaamua ku like safeguard mental health ya creators. So in the process, every time umedislike hata nini ya IkoNini, hatujuagi hiza jo buda, hatujuagi hiza jo, hiza jo, yeah, hiza jo, yeah.
Hatujui.
Lakini the only way tunajuaga ni of course through percentages. So uta notice like percent, kuna video zetu ziko 100%, zingine ziko 99, zingine ziko 98. I think the worst tushaifanya ni 96. Yeah, so which I don't think ni mbaya, 96%. But yeah, so yeah, apparently video dem inadu vibaya kabisa mpaka amenini. But sasa as much as wasome dislike, unajua kuna how many, the last time ni check ilikuwa na 500,000 views. So she's still making the money.
You can dislike all you want.
Yeah.
Yeah.
So unless you are disliking,
In fact, kuja hapo kuja kudislike, ningependa sana ukuja tu kudislike.
yeah, dislike, because I think you have to at least play a few seconds of it ndio uweze kudislike, si ndio?
Yeah.
So hiyo time una place, kuna ile ad itakuwa ikicheza, hata uiskip, at least kuna vile kuna zile Google kuforce, like YouTube, the video will play after this, lakini inacheza tu to ads.
Yeah.
So sasa amemekia do. So kumekuwa na hiyo.
Ah, you gosh.
Alafu unajua kuna kuwaga na ile ya Kenya ile nini, like sikupenda things to play a hate on more than things to love. So now everyone ended up knowing about this song. Mi saa mi the only thing nimejifanyia ni sijakaa chini hata kuwatch hiyo ngoma, because najua ni bullshit. Like you're trying to lie to us about your ass, that's number one. Number two, anyone with this whole bleaching shit, like to me, low self-esteem, like unajua like
Yeah, and then I've never known her as an artist, as a musician. So I'm a bit skeptical. Hii nini ya siku hizi ya mtu unaweza decide tu kutoa ngoma 'cause no.
Yeah. Alafu not even a rap song. Unajua rap at least kama nani ilikuwa inaitwa Diana B, ina make sense. Like anyone can be a rapper, because at the end of the day even the most high earning rappers around the world are bullshit motherfuckers. So but now singing takes like a whole
Yeah. Speaking of Diana B, hawa watu wanajua hii hii market.
marketing.
Umechekiwa sijui
Sijaona wamedu nini?
kuna hiyo inaitwaga nini ile ya kutaka kujua sex ya mtoi?
Yeah. Oh, yeah, gender reveal.
Revealing. Gender reveal.
Yeah.
Wamefanya ingine.
Yeah.
Yeah, these niggas know how to do this shit.
Wanajua, eh?
Yeah, they know how to do this shit. Cheki hapo mazee, sijui ka balloon kame explode huko juu ati saa hiyo ndio imewajulisha ni sijui kama ni dem ama ni chali.
Yeah.
Cheki hapo watu wapiga nduru, alafu unacheki Diana B mazee yuko hapo yuko shocked like.
Okay. Lakini kitu mu find, I still always find it interesting, like when I try to imagine those two screwing. I always, kwanza after ile bullshit yako ati Ati Diana B ndio bebaga nani ukienda kwa bed Bahati. Ila sijui kufanya ile sauti ya mtoto wa mama. I don't know, but still like, damn, like watu wako hapo out here, call me Zadi, call me daddy, lakini akaka niite mtoto wa mama.
Yeah. Yeah.
I always find that to be interesting. Alafu the fact they are making babies, that means these two people are screwing and still they have time for all this nini.
Screwing like yeah.
Yeah. But mwambie gatu, like you have to respect their hustle. Like nishaona gatu hapa, like unaambia gatu like hatu wana make do mob, na mseme kutolea zile za ovyo za oh, YouTube ya Kenya ina do. Tunakwambia je, ulisikia wapi? Watu wana make do. Wanafikiri hiyo pumbavu yote wanadu tu just they want that they want to piss you off.
Jue, yeah. Yeah.
Ay, watu wanatengeneza do.
Tengeza pesa.
Yeah.
Yeah.
So kama hiyo gender reveal niko sure mademu wameiwatch wengi sana.
Oh my God, hiyo itakuwa hey. Because mi nimeona clip ya Instagram, meaning maybe full video iko YouTube.
Yeah. Full video nienda YouTube. Yeah.
Yeah, where the money is at.
Yeah.
No.
So kuna hiyo element ya nini, yeah. Alafu sasa tuko karibu kumaliza, so tukikwambia like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia, acha tumalizie juu ya this president who is seeking to be a stand-up comedian, na the president mwenyewe ni Museveni. Unajua kuna kitu Museveni alisema juu imenibamba sana.
Ah.
Museveni amesema that it's not me who will decide my successor, it's the people. Even the people were like, what the fuck? Ugandans were like, we've been deciding your successor since the first election. And yeah, so Museveni amesema ati si ata decide successor wake, ni the people.
Oh shit. Yeah.
And that's just funny.
The people.
Unicheki hata nani, Besigye na Bobi Wine walikuwa Nairobi, najua they've just come to ile take a breather, because that motherfucker is just a mass, yani ile country anaisuffocate kabisa.
Yeah. Yeah. Oh.
So aliamua kuwa ka stand up comedian.
Nikutumia video fulani sijui kama uliona ya Museveni.
Yeah. Oh, ile lini, lakini si clear, ni ka comedian fulani, sile inakaa ni kama na do karate nini, zizi ni ka comedian fulani, si yeye.
Eh. Eh. See,
That's why unacheki si clear, because walikuwa wanajua watu wata notice, watu wakijua si yeye itakuwa as funny as it is.
Oh, yeah, I thought it was
Si so cheki hizo ni kumuenjoy tu. Unajua like Ugandans wamechoka na yeye mpaka the only thing that can come out of it ni humor.
Ni humor. Oh.
Lakini hata kwanza kabla tuishie, kuna hii kitu I think nilikuwa nimesema try mention last week, hata sikuwa nimekuambia juu yake, but ni kitu tu like generally tu. Ulisikia hii story ili happen maside za sijui Meru, kuna watu walikuwa wanaenda kuparty and then they'd hired like a luxury bus, and this luxury bus you could put drinks, you could like, they were playing loud music, blah blah blah. Usikia hiyo story?
Mm-mm.
Because I feel like now ni time ya kubonga na the younger generation. Of course kuna wase wanaochiko nini wale wako much younger kutushinda. Lazima ujue there is a thin line between living, having fun and living dangerously. So apparently hawa watoi, because I'm calling them kids because I think the average age was 22 to 24. So those are young, those are really young people, najua, and they have a whole life ahead of them. So they were, walikuwa wanaenda wakistop. So they go somewhere, they stop, they have their drinks, and then they continue with the journey. And then apparently what I am hearing is it got dark. And then when it got dark, now they were now all of a sudden in a hurry to reach where they were going. And they ended up in an accident. I think 7 dudes died and 5 girls.
God damn.
And they were that super young. And now it makes you think like, yes, have fun, but usisahau your balance. Yes, watu watasemanga like siku yako ikifika imefika, but I always feel like you can accelerate to your date, si ndio?
Yeah.
So like just take care of yourself, man. Like in all these things will always be there. I feel like it's more fun. If I was a drinker, it would be more fun having that drink after I've reached the destination more than having it in the bus or the car or the whatever.
Yeah.
So now those were like 12 lives just snatched to hivyo, najua like watu wa young.
Damn.
Alafu pia ni wanasikia like there's luxury buses in this country. That's number one. Number two, was the driver drunk? Unajua these are the things I want to know, because unaweza pata pia kuna hizo za zile, hey, you guy, me when I'm drunk, ay, this Motino's home, eh?
Yeah, the Montinos what?
Yeah, unajuanga hizo.
Don't do that.
Hizo mababi jo, but tumeassume ni nyinyi jo. Nyinyi ndio mnakuwaga na hizo.
Yeah, 'cause yeah, luxury bus mazee upate msee ametoka Kayole. Sorry OG, but msee
Itakuwa hard, itakuwa hard.
itakuwa ngumu. Hii ni ya watu tu, watoto wa shrap.
Yeah. Yeah, so watu hiyo waliend up wamego to a better place tu kimchezo tu hivo. Like hizi things of, like, this weekend we are going to Vasha, sijui what what.
Damn. Yeah.
Sometimes just be the kadouchebag who does not go all out. As in, have fun. Tunasema this as, unajua, like kila mtu iko na vice yake. Everyone has something that makes them risk their lives over bullshit. Like mi wambiaga watu, like before ni settle I used to risk through ngono. Alafu nakaa chini, alafu siku za ngono niko najichocha, mi hata ukimwi nikipata si ni bahati mbaya nitasurvive tu, kuna ARV. Till itandikwe na homa, niko like, shit, if I can't even survive this shit, damn. Hii yenyewe ukimwi milioni watu wananipata KNH nikilia jo. Niko zile za mmenipatia ARV lakini hazitoshi bwana. Hazitoshi, 'cause mi homa unitandika. Mpaka nashindwa like, what the fuck, my immune system is 100% working.
Yeah.
Alafu nafeel kama homa ya siku hizi ni worse kushinda. I think that's why hata Raburu aliambiwa ni kaswende.
Nikaswende.
Umenotice ni kama homa ya siku hizi ni kusikia watu hii.
Ni noma. Mi jana usiku nilikuwa nashindwa kulala yani.
Yeah.
Na sweat, joto nini. Mekunywa maji karibu mtungi nzima ndio ni cool down.
Yeah. 'Cause kitambo homa, we never even used to take ati lemon water.
Kitambo nothing.
Ilikuwa totally.
Nilikuwa naenda tu job, unasema niko na homa. Uko tu hapo una sniffle kiasi, uko na handkerchief. That was it.
Try imagine now, imagine as a kid, nothing. Hata ukiambia paro wako niko na homa siendi shule, unaambiwa we, like literally ilikuwa malaria, that's the shit. Ile paro na kuna jua mpaka najua this dude is dead.
Una is dying. Hapo ndio sasa unaweza excusiwa.
Yeah. Homa was so yale mpaka nakumbuka kitambo nilikuwa na tiketi wasa nachukua ni Calpol. I think Calpol pia ilikuwa inajulikana for homa. Nachukua this some bitch as shit, like homa ni kitu ya hii, you don't take nothing.
Yeah. Yeah. Yeah.
Siku hizi I take Flugol, I take, and I'm still there sweating. I'm like, hey, the days I used to risk my life thinking I could handle AIDS.
Yeah, was age, was
Hey, yeah. Pussy ni za kuchocha. Hey, pussy ni za kuchocha. Kaa mbaya mbaya. Dude, angalia vile umekuwa ukihandle homa. Then just wear a condom, dude. Yeah, tukimalizia 129 tukisema iko nini.
Iko nini.